Jamani, niwapongeze sana, mmekuwa mkifanya kazi kubwa. Mimi kwenye targets sina nachowadai, kikubwa ni kuwapa moyo muendelee kufanya vizuri. Kwenye retention RM anafanya kazi kubwa, lakini pia tuendelee kuweka jitihada. Unajua, unapopata especially hizi corporate accounts, changamoto yake ukija kuipoteza moja inaweza kwenye huo mwezi ikakuvuruga sana.
Ushindani ni mkubwa sana, na kila siku tukikaa tunaanza kubishana magari magari, sijui gari lake bima, third party, zinaweza zisitufikishe pale tunapotaka kufika. Kwa hiyo ni bahati kwamba hii kliniki imeweza kuwa hosted katika mkoa huu, ingeweza kufanyika katika maeneo mengine yoyote within the zone, lakini kwa sababu ya strategic importance ya eneo hili. Lakini jambo lingine ni kuweza kuangalia fursa za kibiashara ambazo zinatuzunguka na namna gani tunaweza tukaenda tukatap.
Educare ni product yetu ambayo ilidesainiwa kwa ajili ya lengo la kufanya saving kwa ajili ya kusomeshea watoto wetu ambao tunasomesha, na kwa ambao bado ni saving plan ambayo inatusaidia kufanya mipango yetu kwa ajili ya baadaye.
Afya Salama ni micro insurance product ambayo ina cover basic services na ipo CRDB Afya. CRDB Afya ni comprehensive micro insurance cover ambayo yenyewe ina cover basic services, lakini tume extend ku include macho na meno na yenyewe ipo in place. Unaona mna segment ya Premier Banking. Premier Banking tume customize product ambayo lengo ilikuwa ni kuwa target Premier Banking customers. Ina waiting period ya miezi 6. Products nyingi sokoni za individual na micro insurance covers zinakuwa na waiting periods. Waiting periods zinamaanisha muda wa kusubiri kwenye chronic conditions na pre-existing conditions.
Kilichotuleta kikubwa ni kusupport. Unajua, sasa hivi tuna focus more and more kwenye cross selling. General insurance tunafanya vizuri sana. Sasa tunataka tu penetrate zaidi kwenye medical as well, lakini kwenye life insurance pia.
Kwa hiyo uone wateja ambao wanatupa premium kubwa na wana mikopo mikubwa sana hapa Mwanza branch. Tunajaribu kwa retain ili wasiende kwa insurance mwingine. Kwa hiyo ukiona wateja hao watatu obvious tumefanya bima zaidi ya nne kwa wateja hao watatu.
Niwapongeze kwa ile bima kubwa sana ambayo mliibuka kuandaa aquaculture, na ile ina set a tone au precedence kwa wengine wafanye nini, sio? Tunayo matawi mengi makubwa ambayo yako along the Lake Victoria, na fursa nyingine ambayo tumeona kubwa sana ni mining, iko kwa kiasi kikubwa sana, na tumetoka nayo Western Zone pia kule tumeona, na nadhani ni area ambayo we need to expand more na kuhakikisha proposition zetu zinaweza zikafika huko.